Alhamisi basi, kama nilivyokujuza ni kuwa tunaangazia swala la uvumbuzi hapa nchini, na tunaye studioni jamaa mmoja ambaye anaitwa Samuel Njagi kutoka kaunti ya Embu na anaishi pale mjini Thika, mtazamaji. Na kama ilivyokuarifu ni kuwa iwapo unahitaji kuzungumza nasi, tumia mtandao wa Twitter pale, hashtag ni jukwaa la KTN, @NicholasOmboa_ na @KTN Kenya, kisha utaweza kuzisoma jumbe zako kabla ya kutamatisha taarifa zetu. Vile vile utaweza kufunguliwa laini za simu pale tuweze kupiga simu kisha tuwasiliane kuhusiana na uvumbuzi. Je, unahisi kwamba serikali inaunga mkono hili swala la uvumbuzi hapa nchini? Wale ambao wanatekeleza uvumbuzi hapa nchini wanapata kuungwa mkono na serikali ipasavyo? Karibu sana Bwana Njagi kwenye jukwaa la KTN siku ya leo.
Asanti sana.
Pengine mtazamaji angependa sana kufahamu kukuhusu wewe. Je, umeenda shule wapi? Umesomea nini? Pengine uhandisi? Maana tunaona kwamba ile kazi ambayo unafanya kwa sasa ni kazi ya uhandisi. Je, maisha yako yako namna gani? Hebu jitambulishe kwa mtazamaji.
Kwa majina naitwa Samuel Njagi na nimetoka Embu County, part inaitwa Runyenjes.
Naam. Aha.
Mi kusoma nimesoma mpaka university level. I graduated 2016 with the bachelor's degree in education, maths physics option.
Naam. Mhm. Naam.
And sahii hiyo kazi ya kufunza sijakuwa nikifunza, huwa na mara naajiriwa na BOM, then hiyo kazi inakuja inaisha.
Naam. Aha.
But lakini hata hivyo nimekuwa passionate ama nimekuwa nikipenda sana kazi ambayo it is more ina involve mikono, kutumia kazi ya mikono.
Mhm.
Sasa nilikuwa ndio initially nilikuwa natengeneza radios, subwoofers na amplifiers.
Naam. Kutengeneza kutoka
Kurepair, basically repairing.
aha, okay.
Then pia hata kuunda nimewahi unda amplifier yangu although iliharibika with time.
Mhm.
Now but hii kazi ingine nakumbuka 2004 nilikuwa napenda sana kuwa mechanic.
Naam.
Nilikuwa nataka kupenda sana kuwa mechanic. Even in fact wakati niliingia high school nilikuwa nataka kuwa mechanical engineer, basically mhandisi.
Naam.
So kwa sababu ya hiyo passion nikakuja tu nikakaa chini siku moja, kwa sababu I believe kuna ile uhandisi iko ndani yangu.
Mhm.
Nikakaa chini nikaangalia ile kitu rahisi sana yenye naweza unda.
Naam.
Nikaona sasa the easiest thing ya kuunda ni hii kinaitwa caterpillar. In fact it is called excavator.
Mhm.
Bulldozer ni ile ingine inaitangwa shovel ama wheel loader.
Aha.
Okay, hii na badala sasa, lakini badala ya miguu inakuwa kutumia nyororo.
Naam. Aha.
So hivyo ndo nafanya in the meantime. Sahi kwa sahi sina kazi, but I'm registered teacher.
Naam.
729007 is my TSC number na nafaa kufunza math physics.
Aha. Aha.
Yeah, but kwa vile kumekuwa na hiyo competition, walimu wamekuwa wengi sana. We are producing so many teachers and yet the ones wenye ambao wana retire sio wengi sana.
Mhm. Pengine imekuwa changamoto kwako kupata kazi na tume ya kuajiri walimu hapa nchini?
Yeah, imekuwa kwa sababu nimeenda interviews nyingi sana kutoka since 2016. I've been, in fact the beginning of 2016, June, nimekuwa nikitafuta tafuta hizi kazi, but unakuta yenye watu wanasema maths physics hainanga competition, haina competition.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Unakuta huko tumejaa, and unakuta for example kama the last time nilikuwa nimeenda interview nilikuta tuko watu 27 na kunahitajika mtu mmoja tu, na marks ndizo huwa zina determine ama kama utachukuliwa kwa mwalimu ama yeah.
Aha. Na pengine nini ambacho kilikufanya ama kilikuja kwenye akili yako ukaanza kuunda vitu kama hivi?
Na ile ambayo ilifanya niingie katika hii kazi, niliangalia Kenya, kuna kitu moja tunasema ati hakuna kazi, and yet unaangalia tuseme kazi zenye the building of Thika Superhighway, miradi kubwa kubwa huku inajengwa na Wachina.
Mhm. Naam. Mhm.
Tunasema aje hakuna kazi na ile hali Wachina wanaajiriwa hiyo kazi?
Naam.
Sasa ikifikia hapo nikaanza kujiuliza kwani nini yenye Wachina wako nayo yenye hatuna? For example, ukiangalia kama chuo kikuu cha JKUAT, they produce 40 civil engineers per year.
Mhm. Naam.
And those civil engineers, hao ma civil engineers hawawezi unda barabara zetu. Hiyo masomo inatusaidia na nini?
Mhm.
We've got university professors ati hii kitu wanaona ikiwa kitu kubwa sana, na hii ni kazi ya physics ya form 2. Basically ni kazi ya physics ya form 2. Form 2 ama ni form ni rahisi sana, it's very easy kwa sababu of just anyway, there's no, si ati nimetumia akili nyingi sana.
Unaifanya inakaa rahisi sana. Naam.
So wakati niliona sasa watu wa China wanapewa hiyo priority kwa sababu wako na vifaa, wanaonekana ni kama ni werevu sana, na Wachina wanatumia kitu inaitwa reverse engineering.
Mhm. Naam. Aha.
Kama ni caterpillar kama hii, wanaenda wananunua huko wananunua kama ni US, Wanaibomoa yote, wanaangalia ni nini iko huko ndani, wanaona nini watatengeneza yao, wanatengeneza exactly kama yao, wanabadilisha majina, wanaweka JCB, wanaweka hizo majina, sasa zinakuwa ni za Chinese thing, but originally walitoa idea kwingine.
Mhm. Aha. Naam.
Again, nilikuja nikajiuliza in 1945 when nani this country called Japan was hit by, iligongwa na America, they were reduced to rubbles.
Mhm.
As in waliangushwa, as in ikafagiliwa kila kitu.
Naam.
Hiroshima, Nagasaki. Wao walitoa ujuzi wa kutengeneza hizi vitu wapi? Juu kila mtu ananiambia, "Oh, unafaa upelekwe China, sijui upelekwe Japan ukasomea hizi vitu." Wao walitoa ujuzi wapi? Ni kwa sababu walijiamini, wako na hiyo capacity, wanaweza unda.
Mhm.
Pia sisi wa Kenya tumesoma, tuko na hiyo masomo, tunaweza unda hizi vitu.
Kwa hivyo unaamini kwamba Kenya sio lazima kwamba tukatumia ujuzi kutoka nje kupata vitu kama hivi kuvileta hapa nchini, tunaweza unda wenyewe?
Na hapana. Tunaweza ziunda. For example, hii kwanza ni rahisi sana.
Mhm.
Right now I'm having a, okay, like kama contract na international plant operator iko hapo pande ya nini ya Thika Landless.
Mhm.
Madam anataka nitengeneze a real excavator sasa yenye inaweza chimba but on a small scale.
Mhm.
Lakini hiyo sasa itakuwa ya kusomea kwa class.
Naam.
Madam Jacqueline, and I hope she's watching. Hiyo ndo nitamuundia na I have the technology. I can do this.
Mhm. Naam.
Hiyo kazi ndogo yenye ilikuwa inanisumbua ilikuwa inaitwa direction control valve unit. Na hiyo sasa nishangamua vile inafaa kuundwa. Sasa najua how to kutengeneza hizi vitu.
Naam.
Sio a must tuende China ati kuendea kila kitu, kwa sababu kila vitu vyenye tunatumia hapa zimeundwa kutoka China.
Mhm.
Kenya kama tunataka kujiinua kiuchumi, lazima we start sasa tuanze kucut on expenditure za huko nje, tujiangalie vile potential niko nayo, to invest in our potential.
Naam. Mhm.
Yeah.
Pengine hebu tueleze tu jinsi inafanya kazi namna gani, na pengine kama ni matumizi ya fedha kama kuunda hii sasa hivi imekugharimu pesa ngapi?
Hii for example, hii sasa nimetumia kitu inaitwa syringe au syringe venye watu wanaijua.
Mhm. Naam.
Hii nimenunua somewhere in Agrovet.
Mhm.
Sasa hii syringe nikajaza moja maji vizuri, ingine sasa ikakuwa empty, then nikatumia these tubes zika connect kwa this other cylinder over here.
Naam. Naam.
This is a P, inaitwaje, syringe on the other side, such that now ukitumia physics principle yenye nilikuwa nakwambia ya form 1, pressure in liquids, ukipress hiyo maji kwa hapa ndani itaweza kuinua hii kitu hii juu, inainua hii piston hapa juu, na the moment imeshainua, that's it is called booming up or booming down.
Mhm. Naam. Aha. Naam. Aha. Mhm.
And that's basically how a caterpillar works, or basically the excavator works.
Mhm.
Hii ingine sasa ni kutumia huku kwingine, hii una connect kwa hii na hii ingine, hii na hii una connect kwa hapa, and then you have the whole thing working.
Naam.
Ina work as you can see venye ina work tu, ina work hivyo kama tu hizi caterpillar zingine.
Mhm. Na ukiendelea tu kumwonyesha mtazamaji jinsi ambavyo inafanya kazi, pengine tangu ukiwa mdogo umewahi kuwa na akili ama kufikiria kuunda vitu kama hivi?
Toys ni, okay, nimewahi fikiria, although caterpillar nimeiona juzi juzi, tuseme kutoka mwaka wa 20 20 ya kutoka mwaka wa 20 2004, wakati nakumbuka Kibaki alisema all the roads in Kenya should be recarpeted.
Unaweza keti. Aha. Naam. Mhm.
So wakati niliona tractor, niliona hii tractor, hii caterpillar ya mkono moja, nilikuwa so much interested in it.
Mhm.
Kumbe sikuwa naelewa the principle behind kutengeneza hiyo kitu.
Naam.
So kutoka tuseme nikiwa mtoto mdogo, I've always wanted kutengeneza, kwa sababu na I can remember nikiwa mtoto mdogo nimewahi tengeneza bunduki, but ni ile unatumia mapaipai, this paipai, this pawpaw plant, unakata hizo tubes, unaunda gun.
Mhm. Naam. Aha. Kwa hivyo uvumbuzi ni kitu ambacho kipo ndani ya damu yako.
Yeah, and basically sio kuvumbua per se, it's not the best word, kwa sababu I don't believe in inventing another wheel.
Mhm. Mhm.
Hii uangalie tu kile yenye iko, whatever that you have. For example, mi niliangalia caterpillar venye inafanya.
Naam. Naam. Mhm.
With the internet you download information, you get a lot of information.
Naam.
Ukishajua hivyo, then unatengeneza kutokana na ile iko hapo, tengeneza yako kama hiyo.
Mhm.
Generic rather, you just unatengeneza vitu tunaita generic and they will work then just like vitu zingine zitawork.
Aha. Naam. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo tukiangazia hili swala la uvumbuzi kama tunavyosema kwa sasa, wewe binafsi, maanake umesema kwamba sasa hivi haufanyi kazi ambayo ulisomea kazi ya walimu. Je, kimaisha unajikimu namna gani kila siku?
Maisha kujikimu kila siku ni kama ni vile nilivyosema, mi huwa na repair electronics.
Mhm.
I love amplifiers. Hizo ma amplifiers huwa nimetengeneza mingi sana.
Naam.
In fact huwa naunda what is called a jua kali sound system.
Naam.
Is whereby una connect woofer na speakers mbili na amplifier such that you have a home theater kwa nyumba ina function kama like home theater, iko na is powerful as a home theater, lakini kwa at a very cheap price.
Naam.
So hiyo ndio kazi wanafanya. So for example, kama mtu anaweza taka set moja hizo ya that music system inakuja with around 20,000 and it is powerful than even a home theater system.
Naam.
Hivyo ndio wanafanya, lakini of late nimekuwa nikionyesha onyesha watu haka katapila yangu vile inafanya and watu wamekuwa wengine nimeuza kadhaa na moja nauza at very cheap price, 3000 Kenya shillings.
Aha. Pesa ngapi? Aha. Tegea tu hapo. Mtazamaji, huyu hapo ni Bwana Samuel Njagi ambaye ametoka katika kaunti ya Embu, anaishi pale Thika, na bila shaka yeye ni mvumbuzi. Kando na kuwa alisomea ualimu, sasa hivi kazi ya ualimu anasema kwamba amekosa kazi, lakini basi hii ndo kazi ambayo anafanya kwa sasa, kuunda hizi mashine tunaita tinga tinga, kwa kimombo ni excavator. Na hivyo basi ndivyo tunazungumza naye siku leo kuhusiana na uvumbuzi. Pengine wewe ni mvumbuzi huko hapa nchini unatutazama, hebu zungumza nasi kupitia mtandao hashtag ni jukwaa la KTN @NicholasWambua_ na @KTN Kenya, na uweze kuzungumza nasi. Je, umevumbua nini? Wewe kama mvumbuzi unahisi kwamba unathaminiwa hapa nchini Kenya? Je, serikali imeweza kukutambua na pengine mapendekezo yako ni yapi? Vile vile kuna nambari ya simu ambayo utaweza kupewa na mwelekezi wangu pale kwenye runinga yako uweze kupiga na tuzungumze moja kwa moja hapa kutoka studio za KTN News. Naomba